Mambo vipi mtazamaji wa Davistar Mata Media? Mimi naitwa Shebi Alawi na leo tumesafiri mpaka Morogoro, Kilosa, ambako tumepata stori moja hivi ya kijana mmoja hapa ambaye tuko naye, ambaye yeye amepitia mikasa mingi sana. Ana stori nyingi zenye kutisha, zenye kusisimua, lakini pia zenye kuogofya. Kijana huyu yeye aliwahi kujifanya yeye ni mganga tapeli, lakini pia katika huo uganga wa kiutapeli alipitia vitu vingi sana, na hata hivyo aliwahi kufanya mishe za kwenye migodi kwa maana ya kuchimba madini, na huko alikutana na misukosuko mingi sana na hatimaye kudhulumiwa pesa zake na wenzake. Lakini hata hivyo aliwahi kutafuta utajiri kwa njia za kichawi na kuweza kutoa kafara na kuwaua watoto wake pamoja na mke wake. Kijana huyu tuko naye hapa na tunazungumza naye mambo mengi sana kuhusu yeye. Habari yako?
Salama.
Uko sawa kabisa?
Mimi niko sawa.
Habari ya uzima?
Safi.
Safi kabisa.
Yeah.
Umeniambia kwamba kwanza mwanzo kabisa wa historia yako kabla hatujafika huko katika masuala ya kufika kwenye madini, ya kwenda kule ukajifanya wewe ni mganga ili mradi tu upate pesa, tuanzie historia yako kabisa. Wewe ulikuwa unaishi wapi na ilikuwaje kuwaje mpaka historia yako na safari nzima ya maisha yako mpaka hapo ulipofikia?
Safari yangu ya maisha nakumbuka mengi sana, mikasa iliyonikuta. Mimi naitwa Bwana Maulidi, ni mkazi wa Morogoro, sehemu moja inaitwa Kilosa. Nilikuwa naishi na bibi yangu. Kusema ukweli, mama yangu alikufa mimi nikiwa mdogo sana. Nililelewa na bibi. Bibi alihangaika huku na kule kunitafutia mjukuu wake maisha. Niliishi na bibi yangu kwa kazi ya kilimo. Nilipofika form 2 nakumbuka bibi yangu alifariki.
Ulikuwa unaishi na bibi tu, wazazi walikuwa wapi?
Wazazi wangu mimi walikuwa washafariki. Ila bibi aliniambia alifariki kwa magonjwa ya kisasa. Niliishi na bibi nikiwa form 2, bibi akafariki. Bibi alivyofariki nikawa naishi mwenyewe. Nahangaika huku na kule, huku nasoma. Ila nilishindwa kuendelea masomo kutokana na ugumu wa maisha, urudi nyumbani, ufanye hiki, ufanye hiki. Nikaamua niachane na masomo. Nikawa naishi mtaani kufanya vibarua ili mradi kukidhi mahitaji yangu ya nyumbani.
Kwa maana hiyo uliacha shule ukiwa uko form 2.
Ya, niacha shule nikiwa form 2. Lakini siku moja nakumbuka nikiwa nyumbani nafanya fanya shughuli za nyumbani, alikuja rafiki yangu akiwa na mjomba wake. Ilikuwa mida ya saa 11 jioni. Rafiki yangu alipofika pale, yule akaribisha, sababu sinajuana naye. Kakaribisha, na rafiki yangu akanieleza kwamba mjomba wake kaja kwa ajili ya anatafuta watu wa kwenda kufanya kazi mjini. Na mimi nikiangalia hali yangu ya maisha niliyokuwa nayo na niko mwenyewe, nikaona sina budi, nikakubaliana na lile jambo.
Haukuhoji ni kazi gani na mjini wapi? Mjini Morogoro, mjini wapi?
Nilioji, akanieleza kazi ya kuuza duka la jumla. Akasema sawa, mimi niko tayari. Kwa yule bwana akanipa kama muda siku mbili nijiandae, niweke mazingira yangu sawa, kisha safari ianze. Nakumbuka safari ilianza siku ya Jumapili, tuliondoka alfajiri kuelekea Dar es Salaam. Tulipofika Dar es Salaam, tukafika moja kwa moja nyumbani kwake.
Wapi hiyo? Dar es Salaam sehemu gani?
Kinondoni. Tulipofika Kinondoni, yule mjomba, na mimi inabidi nimuite mjomba kwa sababu rafiki yangu anamuita mjomba. Mjomba siku ya pili iliyofuata Akanichukua akanipeleka mpaka kwenye duka lake. Nilipofika kwenye duka lake nikakuta ana wafanyakazi wawili, mmoja keshia, mwingine mbeba mizigo. Akaniambia karibu, hapa ndo dukani au sehemu ambayo utafanyia kazi. Nikamwambia asante, ila mimi kazi niliyopewa kabisa mimi niwekwe katika sekta ya kubeba ya mizigo na mimi. Umeona? Na mimi kutokana na hali yangu,
Duka lilikuwa duka la aina gani?
duka la jumla kuna vinywaji, sukari za jumla
Duka kubwa kwa maana hiyo.
kubwa,
Mlikuwa wafanyakazi wangapi hapo?
watatu
Ambapo wewe kitengo chako kilikuwa ni kuwahudumia wateja kwa kubeba mizigo na vitu kama hivyo.
ya kubeba mizigo, kushusha mizigo, hizo ndio ilikuwa kazi zetu. Na mmoja alikuwa keshea. Na bosi alikuwa sio mtu wa kushinda pale, yeye ana maduka mengine au mjomba. Ila kwa sababu kazini huwezi ukamuita eti mjomba, lazima utamuita bosi. Umeona? Na maisha yaliendelea kwenda, nilienda kufanya kazi, ila tulikuwa tunaishi nyumbani kwake.
Nyumbani kwa bosi sasa.
Nyumbani kwa bosi, alikuwa na nyumba na mabanda uani. Kwa hiyo tukawa tunaishi nyumbani kwa bosi. Asubuhi tunaenda kwenye shughuli kama kawaida.
Wafanyakazi wote watatu.
Ya. Ila nakumbuka siku moja mke wa bosi aliniambia nisiende kazini.
Alikwambia usiende kazini kwa maana yeye ndiye alikuwa na control pale nyie, kama yeye akiwa mke wa bosi basi na yeye anaweza ikawa na yeye ni bosi kwa wakati huo.
Ya.
Alikwambia usiende kazini ili kuna shughuli gani uifanye?
Mimi sikutaka kuhoji, nikaambia sawa mama au sawa shangazi. Wenzangu akaenda kazini, mimi nikabaki. Akanichukua kwenye gari, ilifika mida ya saa 6 tukatoka na mama yule akanipeleka sehemu moja hotelini. Tulipofika hotelini akaniambia, najua una wasiwasi, haujui nimekuleta huku kwa sababu gani, ila ondoa wasiwasi. Nikaa sina la kusema, kakaa kimya, tukanywa, tukala.
Wakati huo sasa, huyo mjomba wenu ambaye wewe ni bosi wako alikuwa yuko wapi? Mpaka wewe unatoka na mke wake mnaenda huko sijui ni hotelini, sijui mnafanya vitu gani, mnakunywa na haujaenda kazini, yeye alikuwa yuko wapi?
Bosi alisafiri, huwa anasafiri mara kwa mara, kutokana na biashara maduka mengi, huwa anasafiri kwenda kufunga mizigo hata nje ya nchi. Kwa hiyo mama yule akanichukua tulipotoka pale hotelini, akanipeleka sehemu nyingine,
Ambako ni wapi?
akanipeleka kuna nyumba moja. Umeona? Tulipofika kwenye ile nyumba nikamwona mama yule anafungua milango ya ile nyumba, lakini sikuelewa. Nikabaki namwangalia, akaniambia karibu, ondoa wasiwasi, hapa ni kwangu. Umeona? Na sikutaka kuweka wasiwasi kwa sababu si unajua watu wenye hela. Kajua tu huenda.
Na ulikuwa tayari ushamzoea kwa sababu ni mtu ambaye unamuona kila siku, pia ni bosi wako, pia ni kama shangazi yako pia.
Ya, kwa sababu mtu mwenye hela lazima watakuwa na nyumba nyingi nyingi. Kwa hiyo mimi sikutaka kutia wasi. Tukafika tukaketi, akaanza kunieleza, mimi leo nimekuchukua, nimeshindwa kuvumilia. Maana nimekuchukua, nimekutoa, nimekupeleka huku huku huku, ila na kitu nataka nikwambie.
Ndio.
Kashtuka. Unataka unieleze nini mama? Usiwaze. Huku akianza kunishika. Ili kwa dalili alizokuwa anaonyesha, na isitoshe mimi ni mtu mzima au mkubwa.
Kwa wakati huo ulikuwa una umri gani?
Kwa wakati huo nakumbuka nilikuwa na miaka kama 19 hivi. Umeona? Sasa nikabaki tu nimsikilize kwa sababu sina budi, na mheshimu. Akaanza kunieleza, mimi napenda ulivyo, Napenda ulivyo, napenda bodi yako. Nikamwambia mama hapana.
Yaani mke wa bosi alikuwa amekutamani, yani go direct to the point kwamba mke wa bosi akati amekuita hii kwa hivyo na hizo ishara zote, ina maana alikuwa anakutaka wewe kimapenzi.
Ya,
Haikukushtua?
ilinishtua na nikamueleza hapana, mimi siwezi kafanya hivyo, na kuheshimu na mzee na mheshimu. Kwa hiyo mimi kitu nachotaka kukifanya mimi siwezi. Akaniambia chochote unachotaka mimi nitakupa.
Alikuwa ni kweli ulikuwa huwezi kufanya kwa sababu ya heshima, au ulikuwa huwezi kutokana na umri aliokuwa nao, ulikuwa huwezi kwa sababu unamuogopa yule nani, haukuwa unamtamani hata kidogo?
Sema kweli yule mama mimi nilikuwa namheshimu kwa sababu ni tuseme ana uwezo wa kunizaa, ni mkubwa na ana mtoto wake mkubwa tu.
Ni mkubwa
Kwa hiyo mimi namheshimu, ila yeye akanieleza chochote unachotaka mimi nitakupa, ila mimi da, nikamwambia mama, kwa unachotaka mimi siko tayari.
kweli kabisa, ulikataa.
Nilikataa. Akafungua pochi yake akanitolea pesa kama kwenye 200,000 hivi, ipokuwa sikuzihesabu, ila kwa sababu sina nashinda dukani pale muda wote, kwa hiyo pesa naijua. Nikamwambia mama hapana, hizo hela mimi sihitaji. Nikamwambia au nikuongeze? Nikamwambia hapana, mimi siko tayari kufanya hiki, kumsaliti mzee. Kanisaidia sana na mheshimu. Mama kafanya kila analolifanya, kafanya kila analolifanya. Nilikataa, lakini mwisho wa siku, si unajua nilala na yule mama kwenye ile nyumba, nilala naye
Ulifanya naye mapenzi,
ya, ila mimi nilikuwa siko tayari, ila ndio hivyo. Umeona, aliniforce.
alikulazimisha, alikufosi, lakini ukakubali.
Sasa si unajua
Ukakubali kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya muonekano wake, alikuwa pia kidogo anavutia, ama tu kuna vitisho alikupa kwamba ukikataa hivi na hivi, yani ilikufanya tu ukubali kwa sababu ya vishawishi vyake labda au vitisho.
yule mama alipotoa zile pesa mimi nilikataa, lakini mwisho wa siku akaniambia nakuongeza, akaongeza tena ikakaa 500,000 hivi, afu akaniambia nitakupa zaidi ya hizo,
Kwa mzee ukaingia mkingi,
nitakupa zaidi ya hizo. Sio ananiambia hivyo kwamba kakaa anishika sehemu ambazo mimi mwenyewe nishindwa kuhimili yani.
ukashindwa kuvumilia.
Afu isitoshe sikuwa na mtu, sikuwa na mtu, kwa hiyo nikajikuta nifanya ile tendo ila kwa kushindikizwa yani. Umeona, nikalala naye, akanigea hela yangu, tukatoka pale tukarejea nyumbani. Nakumbuka turudi kama mida ya saa 5 usiku hivi.
Wakati huo sasa yule bosi hayupo ambaye ni mjomba.
Alikuwa yupo kasafiri.
Baada ya siku hiyo sasa kufanya mapenzi na yule mama, sasa maisha yakaendelea vipi na mlolongo mzima?
Turudi nyumbani, maisha yakawa yanaendelea kama kawaida. Ukando kama mchezo wetu na yule mama. Siku zilienda na mimi niliendelea kufanya kazi zangu dukani. Ilifika kipindi cha likizo, mtoto yule mama alirudi shule, kaja likizo. Sasa kutokana na maisha pale nyumbani jinsi tulivyokuwa tunaishi, na mzee mwenyewe muda huo alikuwa kasharudi toka safari zake, tukawa tunaishi, naenda dukani hivi na hivi. Siku moja mzee akaniita, akanieleza, kijana wangu, nimekaa na mama yako, kanieleza kwamba huwa unafanya shughuli za pale nyumbani, dukani achana nako.
Kwa maana yule mama alimshawishi mumewe, wewe utoke pale dukani ufanye kazi za pale nyumbani kwa ajili tu ya kupata Muda na wewe vizuri.
Ya, tuseme ni hivyo.
Hiyo ndio ilikuwa pointi yake.
Ya, nikajifanya kama nashtuka. Mzee, kwa sababu gani? Na mimi nitaishiji?
Ukawa unajifanya unapenda sana duka.
Nitaishiji? Na hiki ndo kibarua changu. Kwa maana kwamba nikikaa nyumbani mzee, sitopata chochote. Mzee akacheka. Akaambia sikia, mshahara ukulipa hapa nitakulipa ule ule. Ila wewe utakuwa unafanya kazi za nyumbani, kulisha mifugo, unani maua. Sema sina, okay. Sina la kusema kama ni hivyo. Siku iliyofuata maisha yangu mapya yakaanza kufanya kazi za nyumbani. Kanashughulika na kazi za nyumbani. Sasa yule mama akawa ndo au tukawa ndo tunapata nafasi kubwa ya mimi na yule mama, tunaonana, tunafanya mambo yetu kando kama mchezo wetu.
Kuonana. Ndio.
Ona. Muda huo mtoto wake alikuwa asharudi, ila tulikuwa tunafanya kwa mtoto yule mama alikuwa asharudi likizo.
Mtoto gani? Alikuwa na mtoto.
Wa kike ambaye kwa jina lake alikuwa anaitwa Epi. Mtoto yule kwa kweli alikuwa mzuri.
Bibi Happy huyo.
Kwa sababu mimi ni mwanaume nilitokea kuvutiwa naye.
Kwa wakati huo alikuwa Happy akae nyumbani, alikuwa yuko shule.
Alikuwa anaishi bodi. Kutokana mtoto alikuwa mzuri nilivutiwa naye. Ila muda huo ndo hivyo kaa natembea na mama yake. Tulienda, tulienda, siku zilienda. Nakumbuka siku moja uzalendo kanishinda.
Kivipi?
Sababu nilikuwa nimetokea kumpenda Happy.
Yaani ulimpenda Happy wakati ulikuwa tayari unatembea na mama yake.
Ya,
Kwa maana mama yake na Happy wewe hukumpenda.
mimi sikumpenda ila alinilazimisha kutokana na hali yangu ya maisha.
Alikulazimisha.
Nikaona sasa nikitoka hapa nitaenda wapi? Na hela kama vile alivyonigea nikaona sina jinsi. Ila kiukweli yule mama mimi sikumpenda.
Lakini Happy wewe ndo ulimuelewa.
Ya,
Uzalendo ukakushinda, ikawaje?
siku moja nakumbuka ilikuwa mida kama saa 10 jioni. Nikamfuata. Nilipomfuata nikamueleza. Kiukweli akanikataa kutokana, si unajua mwanamke hawezi tu kurupu tu akakubalia. Kaenda tukaenda, siku zinaenda na mimi nabembeleza. Nabembeleza siku hiyo. Kweli Mungu anasema ukimuomba anakupa ila anachelewa.
Kwa hiyo ulimuomba Mungu kumpata Happy.
Ya kweli, sababu na yeye si unajua muda mwingi yuko ndani. Alikuwa kwa kweli ni mpole, afu sio mtu wa starehe nini eti kutoka toka. Ni wakishua, lakini wakishua yule bwana hata mimi nilikuwa simuelewi. Umeona? Kweli akanielewa ombi langu, akafanya vile nilivyomuomba. Kwa hiyo nikaanza safari mpya ya mahusiano mimi na Happy.
Kwa wakati mmoja ukawa unatembea na Happy pamoja na mama yake bila wao wenyewe kufahamu.
Ya, ila nilikuwa niko makini sana. Unaona? Tukaenda tukaenda, siku zinazidi kwenda. Siku moja Happy akaniita, akanieleza, mpenzi wangu, mimi na ujauzito. Kiukweli alinichanganya akili, alinirudisha kumbukumbu zangu nyuma. Nikasema mimi nishafanya hili, safari ya Morogoro si ndio inaniita au jela si ndio inaniita? Kaambia Happy, unasemaje? Akaambia mimi mjamzito. Kaambia hapana.
Alikuchanganya akili.
Alinichanganya, kaambia hapana, kwa hili sitaki kuamini. Kaambia ndio hivyo. Akasema sasa tuwafanyeje?
Basi toa. Kiukweli Hepi aligoma kutoa ile mimba. Akasema sitaki. Nikamwambia Hepi, hutaki kwa sababu gani? Hepi akanieleza kwa hivi sasa nipo karibuni kumaliza shule, nataka niende chuo. Kwa hiyo mimi hata nisipoenda huko chuo sawa, mimi nimekupenda, niko tayari kuishi na wewe. Nikamwambia sawa. Nilimkubalia sawa, ila na katika akili yangu na vitu ambavyo nilikuwa naviwaza. Nilipofika usiku mida kama saa 2 hivi, nikachukua begi langu na hela zangu ambazo akiba ambayo nilikuwa naiweka. Kikweli niliondoka katika ile nyumba bila kuaga.
Ulitoroka.
Nilitoroka. Nilitoroka nikaenda moja kwa moja stendi ya mabasi ya Mtwara.
Ulikimbilia Mtwara na sio Morogoro tena.
Ikabidi niende Mtwara kwa sababu hela nilikuwa nayo, nikasema ngoja nikaangalie maisha sehemu nyingine. Na isitoshe yule mzee anapajua.
Mpaka nyumbani kwenu.
Ehe, anapajua.
Kwa maana ingekuwa njia rahisi sana kukukamata. Kwa hiyo ulicheza na akili zao, ukaamua ukimbilie sehemu tofauti kabisa.
Ya, ikabidi nitoke niendelee Mtwara. Nilipofika Mtwara sina ndugu, sina jamaa, yani nikawa na maisha mapya. Nikawa mimi wanasema wenyewe mlala nje.
Mtwara sehemu gani?
Sehemu moja inaitwa Newala. Nikawa mimi mtu wa kulala nje kwenye mafremu. Siku zimeenda zimeenda, nikana kikweli nilikuwa hela yangu niliyokuwa nayo nikapata, nikabidi nijiongeze, nikaa nafanya biashara za machinga. Mara natembeza maji. Siku moja katika biashara zetu nikapata rafiki. Tukawa tunaendelea na biashara, yeye anakaa kwake, mimi nalala nje. Lakini siku moja kutokana na kadi siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, jamaa akaniambia, rafiki yangu, kwa nini tusiishi wote? Nikamwambia sio mbaya. Tukawa tunaishi na rafiki yangu wote. Siku moja chumba kimoja.
Mnaishi chumba kimoja ama?
Maisha yetu yalikuwa, si unajua maisha yale, maisha ya kisela. Siku moja akanieleza jambo. Ndugu yangu, maisha haya tutaishi mpaka lini ya kupata shilingi 200? Nikamwambia, kwa nini unasema hivyo? Mimi sijaridhika na maisha haya. Nikamwambia, mbona mimi nimeridhika? Wewe umeridhika ila mimi sijaridhika. Kwa hiyo unataka tufanyeje? Akaniambia, kuna wazo nimeliwaza kutokana na hapa tulipo kijijini huku watu hawaamini sana mambo ya sayansi ama mambo ya kizungu, wameweka sana ushirikina mbele. Kwani tusijifanye waganga? Na ndugu yangu, hapa nilipo mimi hata mashetani kichwani sina. Uganga wewe unautolea wapi? Baba, mimi nitakuwa mganga, utakuwa msaidizi. Tuondokane na maisha. Ambia, ila wazo lako sio baya.
Kwa akakupa wazo ili muwe waganga wa uongo, waganga matapeli.
Tuseme ni hivyo ya, sababu hatuna idea yote ya uganga. Kabidi tukubaliane tu na maisha hayo. Nikamwambia sawa, kama ulivyoamua tuendelee, tuwe waganga. Kama wewe utakuwa mganga, mimi nitakuwa msaidizi, sawa. Kwa hiyo tukaanza safari mpya sasa ya yeye mganga, mimi msaidizi wake.
Yeye ndo mganga mkuu na wewe ndiye msaidizi wa mganga. Mkaanza sasa kutapeli watu hapo mkiwa Newala Mtwara.
Ya tukiwa Mtwara sehemu moja inaitwa Naniu Newala.